Zangu wapendwa, tumekusanyika kwa adhimisho hili kwa lengo kuu la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya miaka hiyo ya utumishi wa Radio Maria hapa kwetu. Lakini ili tuweze kufahamu na kueleza vizuri shukrani yetu kuhusu uwepo wa Radio Maria, hatuna budi kuanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia huyu Mama Maria, kwa sababu Radio Maria ni kama sauti ya Mama Bikira Maria ambayo tumezoea kusema sauti ya Kikristu nyumbani mwako. Lakini sio sauti tu ya Kikristu, ni sauti ya Mama Bikira Maria, na sio tu nyumbani, lakini kwa ulimwengu, ulimwengu wetu wa leo. Tunamshukuru Mwenyezi kwa kutupatia nafasi ya kuanza upya ili kwenda katika historia ya ukombozi sisi wanadamu. Mwenyezi Mungu alipowaumba wazazi wa kwanza, alikuwa amewaweka katika mazingira mazuri kabisa. Hakukuwa cha ugomvi, hakukuwa na sababu ya kusema mwanamke ananyanyaswa na mwanaume au mwanaume sijui anapuuzwa na mwanamke. Hakukuwa vitu chochote cha namna hiyo. Na kwa sababu gani? Kwa sababu wote walikuwa pamoja na Mwenyezi Mungu. Wote walikuwa pamoja na Mwenyezi Mungu. Walitambua na kupokea uwepo wa Mungu kati yao. Na kama tunavyoelezwa katika Biblia Takatifu, nyoka hakupendezwa na hali hiyo, akawa amemfanya mwanamke atambue uzuri wa lile tunda ambalo Mwenyezi alikuwa amelikataza wasile. Yule nyoka ameeleza kwa maneno matamu kwa yule mama, na yule mama baada ya kuvutiwa na hayo maelezo ya nyoka akachukua tunda akala, na bila wasiwasi, kwa sababu hawakujua bado mambo ya kunyanyasana au kupigana au kubishana. Anachukua tunda anampelekea mumewe, na mume wake basi sameleta mwenzangu, anapokea, anakula, na ikawa imeanza historia hii ya dhambi ya watu kutaka kuishi kinyume chake Mwenyezi Mungu. Ni wazi Mwenyezi Mungu angekuwa na kila haki ya kusema hawa basi wamejilani wenyewe na wafutike tu. Nani angemuuliza Mwenyezi? Wote kwanza sisi wala tusingekuwepo kumuuliza Mwenyezi umefanya nini, maana tusingejua amefanya nini. Lakini basi Historia ya wokovu inatuambia kwamba Mwenyezi hakukatishwa tamaa na ukaidi huo wa binadamu. Ndipo akaanza upya historia. Historia ambayo imekuja kuwa na msingi wake au kiini chake katika huyu Mama Bikira Maria aliyemzaa Mwokozi wa ulimwengu. Badala ya kula tunda alilokataza Mwenyezi, huyu Eva mpya anapokea tunda analokabidhiwa na Mwenyezi Mungu. Tukumbuke kwamba mazingira ya Mama Bikira Maria katika kutekeleza agizo na maelekezo yake Mwenyezi Mungu yalikuwa tofauti kabisa na yale ya Eva wa kwanza. Eva wa kwanza, kama nilivyosema, alikuwa katika mazingira hawezi kusingizia kwamba Adamu ananinyanyasa au sijui kuna ugomvi, kuna kutokuelewana, kuna kitu gani. Katika mazingira hayo yaliyo mazuri amepotosha historia yetu sisi wanadamu. Mama Bikira Maria kinyume chake yupo katika ulimwengu ambao huwa tunasoma katika Injili Takatifu. Yule mama aliyekamatwa uzini ilikuwa apigwe mawe, ni kama alikuwa na zini peke yake. Sasa sijui mwanaume hata hakuna lolote linaloongelewa juu yake. Sasa jamani, amezini peke yake. Yupo wapi yule? Na ungewauliza wale waliompeleka yule mama, wangekushangaa, wangekuona we ni kiroja. Swali gani hilo? Hupaswi kuuliza swali hilo. Kwa nini? Kwa sababu ndio mfumo tulionao, manake mfumo wa maonezi. Kwa hiyo ni katika ulimwengu huo kwamba Mama Bikira Maria anakubali kuchukua mimba, jambo la hatari sana kwa maisha yake. Hata wakati ule anapopewa habari na malaika kwamba utachukua mimba, anasema iweje, sina mume au simjui mume. Anaye mume Yosefu, lakini hamjui. Na malaika anamweleza kwamba hii ni mpango wa Mwenyezi Mungu na nini. Ndugu zangu, tutambue kwamba haikuwa rahisi kwake Mama Bikira Maria kusema mimi ni mjakazi wa Bwana. Haikuwa rahisi. Ilikuwa rahisi zaidi Eva kumwambia nyoka hapana kuliko Mama Bikira Maria kusema mimi ni mjakazi wa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu Mama Bikira Maria anajua mazingira yote. Atakapoonekana na mimba hakuna hata mtu atamuuliza, wala hawataenda kumuuliza Yosefu ni wewe au umefanya nini? Hakuna. Umepata mimba ukiwa bado nyumbani kwa baba yako, kwa wazazi wako, piga mawe, ua. Ndio mazingira hayo aliyokuwa nayo. Kwa hiyo lazima tutambue ushujaa wa huyu Mama Bikira Maria. Haikuwa kitu rahisi cha kusema ila mradi nimeambiwa basi nakubali.
Ilikuwa ni swali la kufa au kupona. Na katika kutamka hivi, iwe kwangu kama ulivyosema, hakuwa na maelezo ya kibinadamu atakayomwambia Yosefu au atakayomwambia wazazi wake au atakayomwambia ulimwengu. Kwa hiyo kiulimwengu alikuwa anajitafutia kifo, alikuwa anakubalia kifo kimfikie yeye. Alilolisema moyoni mwake kusema iwe kwangu kama ulivyosema, ni kusema mimi uhai wangu au kifo changu viko mikononi mwako, ewe Mwenyezi. Ni wewe utajua namna ya kuniponya katika mazingira haya, na iwapo umeamua niangamie, basi ni uamuzi wako. Ilikuwa ni hatua ya maana kabisa. Na ndio sababu, ndugu zangu, sisi wanadamu wote tunapaswa kusema asante kwa huyu binti aliyeweza kusimama na kusema lolote liwalo. Kama Mungu ameamua nife na niuawe, kama Mungu anataka nipone, ni yeye atakayeniponya. Mimi siwezi, sina maelezo ya kutoa. Kwa hiyo hiyo ndiyo zawadi kubwa sisi wanadamu tuliopewa kwa kupitia Mama Bikira Maria, kwamba kutoka kati yetu awepo binti mwenye ujasiri huo wa kusema kama ni kuishi niishi, ila mradi iwe pamoja na Mungu. Kama ni kufa nife, na nife mikononi mwa Mungu kulingana na mapenzi yake. Hiyo ndiyo ikatuponya. Kwa njia hiyo tukampata Mwokozi. Na ndio maana tuna kila sababu ya kumshukuru Mama Bikira Maria aliyefungua upya historia. Angeweza kukaidi kama yule Eva wa kwanza, yule aliyesema tunda hili ni zuri zaidi kuliko maelezo aliyoyatoa Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria angesema hii ni hatari mno kwangu, sikubali. Mwenyezi bila shaka angetafuta njia yake, lakini hapa kulikuwa na kila uwezekano wa Mama Bikira Maria kusema hapana, hii ni hatari mno. Lakini angelisema hapana, ilikuwa ni maana ya kusema anajitazama yeye mwenyewe bila kumtazama Mwenyezi Mungu. Huyu mama ambaye ndio chimbuko la wokovu ndiye kwa njia ya Radio Maria tunaipeleka sauti hiyo ya Mwenyezi Mungu katika ulimwengu wetu wa leo uliojaa ukaidi dhidi ya Mwenyezi. Tunapeleka sauti yake hiyo ya kuweza kusema Mungu kwanza ni wewe na mengine yote yaje kulingana na mapenzi yako. Ndio maana ya Radio Maria. Ni sauti ile ya Mama Bikira Maria mbele ya Mwenyezi Mungu ikielekea ulimwengu wetu wa leo. Sio sauti tu ya Kikristo katika familia zetu, katika nyumba zetu, ni sauti ya mama ulimwenguni, tena ulimwengu uliojaa ukaidi, ulimwengu unaokataa, hautaki kutambua maelekezo yake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaumba mwanaume na mwanamke, Ulimwengu wetu unasema mwanaume mwanamke wote ni mamoja tu, mnaweza kuoana, unawezaje kufikiria ukaidi wa aina hii? Mungu ameumba na mnajua na ameeleza wazi, lakini bado mnapata. Lakini ndio ulimwengu tunamoishi, ulimwengu wenye ukaidi dhidi ya Mwenyezi. Kwa hiyo ni zawadi kubwa ambayo Mwenyezi alitupatia sisi wanadamu, kumleta huyu mama akatufundisha umuhimu na ubora wa kujitoa, haidhuru tunaloliona analoamuru Mwenyezi Mungu sisi tunaliona ni la hatari kiasi gani, lakini tuwe tayari. Na sisi kwa njia ya redio tunachukua hiyo sauti yake kupeleka kwenye ulimwengu na kudhihirisha kwamba haitegemei maelezo yetu au nguvu zetu za kibinadamu ili kufikisha sauti ya Mama Bikira Maria katika ulimwengu wetu wa leo. Ndio maana Radio Maria haina mipango ya kibinadamu. Ulimwengu nasema tutawezaje kuendesha mambo ya fedha, tutapata wapi? Hii uwezo wa kueleza ulimwengu mzima tunao. Mbona wako wenye sauti iliyo kubwa zaidi na hawataki kufanya, na watatupinga. Watakaposikia sisi tunaongea watatupinga. Je, tufanyeje? Tunyamaze tu? Nasema hapana, hatutanyamaza. Kama vile Mama Bikira Maria alivyokuwa tayari kwenda na kutamka mbele ya ulimwengu, mimi ni mjakazi wa Bwana. Sisi tunaendelea. Pesa zitatoka wapi? Anajua mwenyewe. Kama vile Mama Bikira Maria, usalama wangu utakuwa wapi nikikubali kuchukua mimba? Usalama utakuwa wapi? Nani atanielewa? Bikira Maria hahangaishwi na maswali hayo, anamwachia Mwenyezi. Na radio yetu ndio hivyo hivyo, na radio yetu ni hiyo. Pesa ziko wapi? Hii ni sauti ya mama. Atajua Mwenyezi Mungu atamfanya lile linalowezekana. Je, hatutapingana sana na watu hawa wanaoeleza kwamba faida ya ulimwengu huu ni fedha, ni utajiri na vitu vikubwa vya ajabu sana? Waamue wanachotaka. Sisi tunachukua sauti ile ya mimi ni mjakazi wa Bwana na nitendewe ulivyonena. Ndugu zangu, kama vile tulivyosikia katika Injili takatifu kwenye harusi ya Kana, watu wamefikia hatua ya kutindikiwa kabisa, hawana lolote ila mabalasi sita, tena matupu yapo pale. Tufanyeje? Tufunge tuseme harusi imemalizika, imefikia mwisho wake? Itakuwa aibu gani kwa maskini hawa wa harusi? Watakuwa wamejenga historia gani kwa siku zao za mbele? Mama naenda kwa Yesu, hawana divai, maneno machache tu, hawana divai mawili. Halafu anarudi kama anavyokuja kwetu vile vile.
Atakalowaambia ndilo mlifanye. Na kwa miaka 26, 27 Radio Maria hapa Tanzania imefanya hivyo. Analotuambia ndilo tunalolifanya, na tutaendelea kulifanya hilo. Tutukanwe, tudharauliwe au tupongezwe na tusifiwe, chochote kile kinachokuja, lakini sisi kazi yetu ni hii moja. Ndugu zangu wafanyakazi na wahudumu wa Radio Maria, nilipoambiwa kuja kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja nanyi kwa siku ya leo, nimekuja kwa furaha, nimekuja kwa moyo mkunjufu kabisa, kwa sababu ya kutaka kuambia mnayoyafanya yanaongozwa na Mwenyezi, na msikatishwe tamaa na kitu chochote. Mwenyezi Mungu awasindikize katika yote mnayoyafanya, na kazi mnayoifanya ni ya wokovu, na wokovu unatoka kwa Mungu peke yake. Tumsifu Yesu Kristo.